Siku zote palipo na bosi mpya, basi mabadiliko pia lazima uyategemee. Sasa hii ni habari mpya kabisa kutokea nchini Marekani, ambapo tunafahamu mmiliki sasa hivi wa mtandao wa Twitter ni tajiri Elon Musk, baada ya kuweza kuinunua kutoka kwa Mr. Jeff Bezos ambaye yeye alisalenda kuweza kuimiliki hiyo Twitter. Sasa hivi inamilikiwa na bosi ama tajiri ambaye anamiliki pia kampuni ya Tesla nchini Marekani. Sasa Elon Musk amekuja na utaratibu mpya kupitia mtandao huu wa Twitter ambao wanatarajia hivi karibuni kuanza kuuanzisha. Wanakuambia kwamba mtumiaji wa Twitter ataanza kulipa pesa ambazo ni dola 20, ambazo ukiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni kama 46,000 hivi, kwa ajili ya kuweza kuomba tiki ama kuweza kupewa verification tick, nembo ya blue ama ile tiki ya blue ambayo inaonyesha uthibitisho ama utambulisho wa mtu ambaye ni maarufu ama mashuhuri kupitia mtandao wa Twitter. Sasa kwa ajili ya mabadiliko ambayo haya Mr. Elon Musk ambayo ameyaleta, inaelezwa kwamba ili kuweza kuapply subscription ya kupewa hiyo blue tick, basi unatakiwa ulipie kiasi cha shilingi 46,000 kwa pesa za Kitanzania, ambacho ni sawasawa na dola 20 kwa pesa za Kimarekani. Hii itakuwa ni utaratibu mpya kabisa ambao utaweza kuanzishwa hivi karibuni. Mniambie, tumeshazoea kuomba verification bure kabisa, lakini unaambiwa kwa sasa hivi kupitia mtandao wa Twitter blue tick itakuwa inalipiwa, na inawezekana labda ikilipiwa itakuwa rahisi zaidi kuweza kuipata kwa mtumiaji wa Twitter. Niambie utaratibu unatamani uwepo katika mitandao gani mingine kama vile labda Twitter, I mean kama Instagram, TikTok, kwa sababu inaonekana kama inaweza karahisisha vitu hivi. Lakini pia Mr. Elon Musk, hii ni kama biashara. Kwa hiyo yeye amekuja na syllabus mpya kwa ajili ya kukuza biashara yake na kuendelea pia kupokea mtonyo mwingi, kwa sababu wataomba verification, I'm very sure watakuwa ni watu wengi sana, na kupitia hizo dola 20 20 yeye anaweza kapata mtonyo mwingi sana kwa siku. So unaambiwa kwamba kwenye biashara siku zote uje na trick mpya ambayo itakusababisha wewe uweze kuchukua mtonyo mwingi sana. So Jeff Bezos yeye alitulia, watumiaji walikuwa wanatumia free Twitter, lakini Elon Musk amekuja na huu utaratibu mpya. Ukiomba blue tick lazima uweze kulipia kiwango cha dola 20 ambazo ni 46,000 za Kitanzania. Niambie hii inaweza kasaidia kwa upande wa watu ambao wanapenda kuwa na blue ticks, ama amefanya kama janja janja ya biashara, kwa sababu unaweza ukalipia pia alafu usipate vile vile. Unaweza kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lee CK, hapa ni update kutokea huko nchini Marekani kwa bwana Elon Musk. Usisahau kuendelea kutufollow pale kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tunafahamika kama Bongo Plus TV kama hujatufollow, lakini pia usisahau kutana notification kwa habari, burudani na matukio tutakuwa nakusogezea kila baada ya kupokea tu kupitia mitandao ya kijamii. Thank you for your time.